Watu wametucheka sana, wanasema sisi ni wagumba, lakini hawakujua mchungaji tuliye naye ana upako kiasi gani. Hawakujua hii altar ina upako kiasi gani. This is the strong altar. Huyu ni mchungaji ni different na wachungaji wengine, lakini huwezi kujua. Wametucheka sana, wametucheka mno. Mara wewe sina nguvu za kiume, sijui kupeleka moto. Jamani, mimba ni kupeleka moto. Mimba ni kupeleka moto. Tumekaa sana. Unajua kitu ambacho kilikuwa kinamkera mke wangu, alikuwa akija hapa anamuona mtu hana mimba, anarudi nyumbani anapiga mzigo, anabeba mimba, mimba inakuwa, anajifungua, katoto kanaanza kukimbia kimbia, yeye bado. Lakini leo tumekuja kuthibitisha kwamba hii madhabahu ni balaa. Ni balaa kabisa. Na nimekuja na shilingi 80,000 hapo kwa ajili ya kushukuru mtoto. Lakini hata hivyo mke wangu naye akasema na mimi sipo kinyonge, nina akiba kangu ka 20,000. Kwa amejazia imekuwa 100,000. Kiongozi, naomba uipige mkono, ikipelea uniambie. Kiukweli siku moja mchungaji aliita akasema kwamba kama kuna tatizo linakusumbua na haujui utalitatua vipi, come and be prayed for.
Ongea Kiswahili.
Unajua mimi sijasoma sana.
Ongea Kiswahili.
Nimeishia la saba tu. Lakini ka Kiingereza ka ubabaishaji ninako. Yaani naweza nikakubabaisha ukachanganyikiwa. Hii madhabahu jamani ni hatari sana. Kwa hiyo nawaomba unapokuwa sehemu kama hii hapa, kumbuka kabisa uko sehemu sahihi. Kwa kama lina tatizo lolote hapa, vyote alivyoniombea Mwemezi vimefanikiwa. Aliombea viwanja, nikapata pesa nikanunua kiwanja, ninavyo vitatu sasa hivi. Kimoja kipo kwenye process ya ujenzi na watengenezea makazi watoto wangu. Msingi tayari umeshaisha. Kwa hiyo kiwanja cha kwanza kimetoka kwenye madhabahu haya, cha pili kimetoka hapa, cha tatu kimetoka hapa, nguvu za kupata mke zimetoka kwenye madhabahu hii. Kwa hiyo nawaomba tukaze moyo, usije ukaona tumeng'ang'ania kila siku tunakuja hapa. Kuna kitu tunapata. Tumejifungua mtoto wa kike anaitwa Clarissa Jackson Emmanuel. Na nilitabiri nikamwambia mke wangu utajifungua mtoto wa kike. Alikataa akasema yeye ni wa kiume. Nikamwambia subiri, mimi nina maono sasa hivi. Kweli amejifungua mtoto wa kike. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Hakika hii ni kanisa kubwa. Huyu mchungaji ni balaa kabisa. Kwa hiyo niwaombe tu, kama una tatizo lolote usio unaona aibu, we pita tu mbele. Mimi hata ile siku alivyosema come and be prayed for, nilikaa kweli nikaombewa pia. Watu labda walihisi nina mangondi, pengine labda naumwa, lakini nilikuja kwa tatizo la kutokupata mtoto. Kwa hiyo huyu mchungaji, baba, ulisema kwamba mtu akikusema vibaya mbele yetu tumuache tu kwa sababu anakupandisha, ila mimi akikusema vibaya mbele yangu tamkanyaga. Nitawekwa hadi jela, na nikitoka nitamfuata tena kwake, tapiga tena.
Hauendi jela, hautaenda jela. Hautaenda.
Kwa hiyo kiukweli niwaombe tu ndugu zangu. Unajua watu walinisakama sana wenye roho mbaya. Wakaniambia fukuza huyo, leta chuma kingine. Hazai kabisa. Lakini nikawa nawaza, unajua huyu mwanamke ana vigezo vyote vya kuitwa mwanamke. Ana vigezo vyote vya kuitwa mke wa mtu. Kwa hiyo niliapa nikasema, uzae usizae, niko na wewe mpaka kifo. Na baba, naomba uje tufungishe ndoa, tukamilishe kabisa.
Wewe wai, wewe jiandae.
Kwa hiyo nikawa nawaza, unajua kupata mwanamke ambaye ukitoka kazini anakupa pole na kazi, anakuwao, anakupiga na busu, ni zaidi ya limbwata. Amjuaki tu. Sasa wewe mume wako toka umpige busu kwenye harusi, na penye uliambiwa na MC mpige busu mume wako, Toka siku hiyo mpaka leo hujawahi kumpiga busu mume wako, busu tu. Unategemea mwanaume ataishi maisha gani? Atafurahia ndoa kwa lipi? Atafurahia ndoa kwa lipi mume wako? Haya, kitu kingine sasa, wewe nikwambie kidogo mwanaume mwenzangu. Kama una tatizo hata kama ni la nguvu za kiume, come and be prayed for. Sogea uombewe. Njoo uombewe. Kama una tatizo la nguvu za kiume, njoo uombewe. Hawa wake zetu wanahitaji na wenyewe wapate kuchangamka kidogo. Sasa wewe kila siku ni kamoja tu, kamoja tu, kamoja tu, kamoja tu, na kenye ni kafupi, una Jumatatu hadi Jumatatu. That is the problem. Hilo ni tatizo, njoo uombewe. Hapa ndo utapata kila kitu. Wewe unajua kazi zako ni za kusafiri, unaenda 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 miezi 6, unarudi unakaa mwezi mmoja. Jumatatu hadi Jumatatu, unategemea huyo mwanamke ataishi maisha gani? Hakuchiti tu kwa sababu ameokoka, anakuhurumia. Kwa tupambane, tatizo lolote ambalo unaona kwa kweli ni gumu sana, hasa hilo tatizo la nguvu za kiume. Sasa hivi ukitaka biashara upige hela, wewe uza dawa za nguvu za kiume, watu wamechoka mno. Si mmekazana kula chipsi, unawaambia wakuwekee na mayonnaise, ngoja wakuwekee, utakubali. Baba sisi tunakushukuru sana.
Amina.
Ngoja nikupe hela ya chai. Huyu ndo mchungaji. Huwezi kupata mchungaji kama huyu, na huwezi kupata drama hapa. Mara wewe si nimepuliza gesi siku hapo pepo imejaza gesi. Ila haya maisha jamani. Gesi unaweza ukaipuliza kweli wewe. Huwezi ukakuta huu ujinga hapa. Hapo utaambiwa ukweli. Kwa cha msingi baba, kiukweli wewe ukiita wagonjwa, unajua baba haitaki wagonjwa, huwa anaita wageni, ila huwa tunaliunga hapo hapo kwa wageni. Unaombewa, unapita hivi. Kwa hiyo siku ukiona nimekuja mbele nimeitwa, matatizo ninayo mengi. Cha kwanza nyumba sijamaliza, lazima niwepo nikiitwa. Sina gari, lazima niwepo nikiitwa. Sina biashara, lazima niwepo nikiitwa. Kwa hiyo lazima hivyo vitu nije niombee tuweze kufanyaje? Viweze kupatikana, kwa sababu hapa ndo kila kitu. Baba, naomba nikusifie kwa Kiingereza.
Amina. Okay.
You are the father of benefits.
Thank you.
You have helped many people. Baba na Yesu unanielewa, wewe umesoma sana.
Nimekuelewa. Amina.
You have done phantasmagorious work. Unajua, unaona mnakaa kimya kwa sababu hamuelewi. Bwana, kiukweli mimi naomba niishie hapa.
Haya mwanangu.
Kuna watu hapa watoaki kabisa ushuhuda, hata kama kafanikiweje kamekaa tu huko. Mlishatujaribu sisi ndio ving'ora wenu eti. Mlishatujaribu sisi ndio ving'ora wenu. Kila mwaka tunashuhudiaga sisi tu, nyinyi hamfanikiwaki. Kwani hatujui kama umenunua kiwanja? Hatujui kama umenunua gari? Tunafahamu ila hatukuoni huku. Sasa kama tunawakera, tutatoa sana ushuhuda kila tunachokipata. Yaani sasa hivi nataka niwaonyeshe sasa, hata kama nikipona mafua tu niko hapa. Nakuja kutoa ushuhuda sasa. Sababu watu wanaita mno ushuhuda, mmekaa tu. Baba, kiukweli nimemaliza.
Umemaliza. Umemaliza. Hata
Nimemaliza. Kwa hiyo tuendelee kuheshimu hii altar. Madhabahu kwa Kiingereza inaitwa altar. Inaitwa nini? Haya, mwambie jirani yako, this is strong altar. Amina.
Haleluya. Haya, pigie makofi. Nitambariki mwisho. Nitambariki, nitamtia na mafuta, sawa. Beba mtoto. Namna hiyo. Unakabusu na kukabusu busu. Karibu. Na
Bwana asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Avelina Jafet. Nilikuwa nimevunjika mkono, namshukuru Mungu nimepona.
Alivunjika mkono, amepona. Na juu ulivunjikaje? Yeye alisikia mkono umevunjika tu.
Yaani niliuona tu umevunjika na mfupa ukasimama.
Basi. Sasa umeshaunga. Umeunga na ndio umeshikia mtoto, si ndio? Huo mkono.
Ndio huwa.
Basi kapona.
Haya, namshukuru Mungu ameniponesha.
Haya. Kwenu wapi? Umetokea kijiji gani?
Nakaa Igomero.
Unakaa Igomero au miaka yote?
Amna, nimeolewa hapo Igomero sana.
Lini?
Mwezi wa 8.
Mwezi wa 8 ndiye aliolewa. Ulikuja na mtoto pale Igomero?
Amna, nilikuja hivyo hivyo.
Mwezi wa 8 ukapata na mtoto. Kwa hiyo mtoto ana miezi mingapi huyo sasa?
Nilikuja na mimba.
Haya mama, asante, tumekuelewa. Mtoto wa zawadi huyo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Winifrida Adam, natokea Shunu. Nimeanza kusali hapo mwezi wa 5. Nina shuhuda kama mbili. Nilikuwa na tatizo la kusumbuliwa, nilikuwa nanigwa shingoni, mara linacheza hapa begani. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu, hakuna kitu kinachoniniga wala kucheza begani. Shuhuda ya pili, na watoto wawili ambao walikuwa waongei. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu, wanangu wana uwezo wa kucheza pamoja, hata kama ukimuita anakuangalia anakuja, ingawa bado hawajaanza kuongea vizuri, ila nina imani Mungu wa mahali hapa ataenda kuwafungua wanangu, wataweza kuongea. Bwana
Wameshaanza kuongea.
Amina.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Teddy, nimetokea kijiji cha Loa. Namshukuru Mungu wa mahali hapa. Nimekuja kipindi cha kongamano, nilikuwa nimepagawa na mapepo, ila kwa neema ya Mungu sasa hivi ni mzima. Sasa hivi nimekuja kwa wifi yangu pale Shunu, ndo tunaungana pamoja nami, na Mungu awabariki.
Amina. Umetoka wapi? Wapi?
Loa.
Loa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mi kwa majina naitwa Admiro Lutufyo, ni mtoto wa madhabahu hii. Nimesimama mbele yenu hapa kwa ajili ya kutoa ushuhuda wangu na kumshukuru Mungu. Nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 6 mwaka huu, baba alitamka neno kutoka madhabahuni hapa. Alisema kuna watu wanakwenda kupokea mitaji mikubwa kufikia mwakani. Nami niliweka imani katika neno lile. Nakumbuka baba alisema wale wanaoamini wasimame. Tulisimama, alafu baba alituombea, na kweli Mungu ni mwaminifu sana. Baba, imekuwa sio mwakani tena, mwaka huu huu Mungu ameshajibu. Mungu amenibariki, ameniwezesha. Akaunti saizi inasoma vizuri sana na kazi inaendelea. Kwa hiyo watu wa Mungu, maneno anayotamka baba huyu kwa kweli tuyasikilize na tuyatii. Tunahisi ni maneno anazungumza, tunaweza tukahisi ni kinywa chake, lakini kumbe ni sauti ya Mungu ndio inaongea. Amina sana.
Amina.
Baba, Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Asante sana.
Haya. Mambo yanaenda vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha kuwaona wapendwa wa Mungu, watoto wa Mungu, kwa sababu nina miezi mingi sana sifike hapa kanisani, sababu nyumbani ni mbali kidogo. Hivyo nimekaa huko nikaona sio vyema kutoka bila kuwasalimia watoto wa Mungu. Bila namshukuru Mungu, kuna dada yangu alikuwa Mwanza huko, lakini wanavyosema hapa ni mtakuja. Amezunguka huko, ana magonjwa, anaumwa, Pale hospitali alikuja hospitali Nyasubi akalaza, na mimi nilikuja hapo kumhudumia, lakini nikamwambia nenda kanisani, magonjwa yote yataisha. Lakini akawa anasema labda. Lakini kuna siku moja alinipigia akaniambia nimeenda kanisani sasa hivi ni mzima kabisa wa afya. Nikasema jina la Bwana libarikiwe pia, kwa sababu mimi baba nakumbuka huyu mtoto amekomboka kupitia madhabahu hii. Pia namuomba Mungu anisamehe sana, kwa sababu ilifikia sehemu nikawa namuomba Mungu angalau ampumzishe ili na mimi nipumzike. Lakini Mungu ni wa ajabu. Hiyo ilikuwa ni akili yangu, haikuwa ni ya Mungu. Mungu amemtendea mwanangu akapona, sasa hivi anadunda na Yesu tu. Asanteni sana jamani. Baba asante.
Amina. Alikata tamaa mpaka akaombea mtoto afe.